Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Utalii ni moja ya vitu ambavyo tunahimizwa sana, na katika kipindi hiki tunahimizwa zaidi kuhusiana hasa na kufanya utalii wa ndani, kwa maana ya sisi wenyewe kama Watanzania kwenda kuzuru katika maeneo mbalimbali ambayo yana vivutio vya kiutalii. Sisi tunajikusanya timu nzima ya Abuu Jdawi Online TV na kwenda kufanya utalii wa kumtembelea bwana anaitwa Simba. Njoo jione mnyama huyo na vitu ambavyo vilitokea siku hiyo. Huyo ndio bwana Simba. Pia tumempata mtaalamu wa masuala ya wanyamapori ambayo yuko hapa kwa ajili ya kutupa maelezo kuhusiana hasa na huyu simba ambaye sisi pamoja na wewe tunamuona. Anaitwa Bwana Ole, ni mtaalamu wa masuala ya wanyamapori. Hapa tunaongea naye kuhusiana na huyu simba ambaye sisi tumekuja kumwangalia.
Simba tunasema ni jamii ya paka.
Ah, okay, sawa.
Yeah. Sasa jamii ya paka ambao wanaishi kijamii zaidi, wao wanaishi wa baba, watoto, mama, wanaishi pamoja.
Wanaishi kama familia.
Yeah, wanaishi kwenye familia. Wanaishi kwenye familia wakiwa wawili mpaka watu wanafika 30 wako kwenye familia. Lakini ile familia inakuwa inakontroliwa na baba na mama. Simba anaweza kaishi miaka mpaka 20 mpaka 25
Kwenye umri wake wote.
Yeah. Na wanazaa watoto kuanzia mmoja mpaka wanne
kwenye maisha yake.
Yaani kwamba anapozaa watoto anaweza akazaa watoto mmoja mpaka wanne.
Kwenye ule nani, okay, sawa, mmoja mpaka wanne. Na analea, kwa hiyo anakaa.
Analea, kwa hiyo anakaa, watoto wanalelewa mpaka muda watoto wameanza kujitegemea sasa.
Simba waga wanasumbuliwa na magonjwa gani?
Magonjwa ni mengi. Magonjwa ni mengi kwa sababu hata ticks unakuta wale wanyama labda ameng'atwa na fisi. Kuna fahamu fisi madoa? Kuna fisi wanaitwa fisi madoa. Wale fisi wana hata ile ugonjwa wa rabies pia wanaweza kuwa nayo. Kwa hiyo simba anaweza akala nao akaambukizwa ile ugonjwa. Kwa hiyo magonjwa ni mengi.
Wastani wa simba akiwa mkubwa anakuwa na kilo ngapi?
Ana kilo 200 mpaka 260.
Wakati wapiga picha wetu wa Abuu Jdawi Online TV wakiendelea kupiga picha kwa ukaribu ili tuweze kumuona Bwana Simba, Simba alisimama na alipoona jicho la kamera akakasirika. Chupu chupu aikwapue kamera na kututafuna. Hivyo tuwe makini wakati tukiendelea kufanya utalii wa ndani. Hii ni Abuu Jdawi Online TV. Vipo vingi ambavyo tumevitembelea na tumeviona. Tutakuonesha kimoja baada ya kingine. Sasa kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe Abuu Jdawi Online TV ili uwe mtu wa kwanza kuyaona yale ambayo tutakuletea.